So pale Manchester United, Darren Fletcher atakuwa anashikilia shikilia pale kama kocha, alafu akisaidiwa na Jonny Evans ambaye atakuwa assistant wake kuweza kushikilia shikilia kidogo kabla Manchester United waweze kupata kocha. Unajua hao ni wachezaji ambao wamechezea United, unajua culture ya Manchester United, na ni kitu nzuri angalau washikilie shikilie kabla kocha mwingine mpya atafute. Nimecheki former United manager anaitwa Ole Gunnar Solskjaer, pia yeye ako ready, wakimwambia kuja upige kazi, hata kama ni kupiga free, atakuja tu apigie kazi for some time kama interim, wakiendelea kutafuta kocha mwingine. By the way, Manchester United, it is high time mtafute coach, msitafute jina kubwa. Jina kubwa haiwezi saidia. Tafuta coach ambaye hata hajulikani but is a good manager. Mkae mletee wachezaji, atengeneze team, alafu mtaona success ikikuja. Akina Fergie walikuwa Manchester United, walifanya vizuri zaidi, wakaandikisha historia. Nani alikuwa anawajua wakati walianza shughuli? Hakuna. Arsene Wenger akikuja Arsenal, hata watu walikuwa wanauliza huyu ni nani? Who is this? Who is this Frenchman? Hakuna mtu alikuwa anamjua. But alifanya shughuli moja sana kwa Arsenal, yeye ndiye amefanya Arsenal iko mahali iko sahi. So Manchester United, tafuta kocha ambaye hana umaarufu sana, kocha mdogo tu, kocha ambaye si lazima akuwe na experience. Ndio experience husaidia. Tafuta tu kocha young, mumpe time kwa hiyo project yenu ya mko nayo, alafu success itakuja bure hivyo. Mtakuwa mnafuta makocha day in day out, asikudanganya mtu.